Kijiji cha Umbuji kisiwani Zanzibar, nyumbani kwa Mzee Hamza, akiwa mtulivu kuendelea na shughuli zake za kila siku. Japo anaonekana shwari, mzee huyu anaishi na changamoto ya kiafya ambayo inagubikwa na usiri mkubwa. Hali aliyonayo inamlazimu kutotembea kwa haraka na pia lazima awe na mavazi fulani ili kujikimu.
Inateremka tu, inakuja kadogo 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 kadogo. Mfano wake kama ni chungwa.
Mzee Hamza ana tatizo la uvimbe mkubwa kwenye sehemu zake za siri ambayo wataalamu wa afya wanaita mabusha ama kwa kimombo hydrocele. Mabusha ni hali ya kujaa maji kwenye sehemu nyeti ya mwanaume, na hali hii hutokea kunapokuwa na mkusanyiko wa maji katika tabaka mbili za utando zinazozunguka korodani.
Nalijua chungwa likatoka katika mti lile linakuwa kadogo sasa, alafu linakuwa mpaka linafika stage yako wewe uende ukaitoe. Maana ndo kama unaona tapasi haina, iko ovyo, haina mpango wote. Lakini ukatosa kama hii, mimi nishakoga mwenyewe, nishachana nywele zangu, natembea vizuri tu, sina wasiwasi hata. Lakini sasa wasiwasi, mwendo hamna, yule mwendo usendi wa kikawaida kama unavyokwenda, lazima mabadiliko. Kama hapa ukanifukuza we utanikamata, lakini kama ukatoa hunikamate hata siku mbili. Lakini sasa hivi utanikamata tu, kwa sababu ile kutembea ile inakuwa nagongana. Umemwona mbuzi, basi utaona anagonga hivi hivi, basi tabu inakuwa unaburuta tena ile miguu hainyanyuki.
Ni hali ambayo imeathiri uhusiano wake na mke wake.
Kwa kiasi hata yeye hapendezewi, nasema mle rohoni katika lile swala lile alimpendezeshi, maana hata kutaka kutembea mimi na yeye anaweza kushindwa asitembee. Tunatembea mimi kananiona na vimba tu, hapana mbwembwe zozote za kuvaa za kukaa, suruali ukavaa huku ulivimba huku halikuvaa, hapana raha yote. Kaona bora nivifuatilie kunakohusika, kunako ushauri wataalam, nipate maisha yangu ende vizuri.
Nimesafiri katika kijiji kingine cha Kinuni ambapo nakutana na Mzee Shahib. Kama Mzee Hamza, Shahib pia aliugua mabusha. Kwa sasa anaendelea kupata nafuu baada ya kupata upasuaji.
Mara nyingi mtu unakuwa unadharau mwanzo. Mwanzo unakuwa hushtuki ile mpaka inakuja inakuwa. Sasa ikishakuwa kubwa, sasa hapo ndo kwenye mashaka. Saa nyingine hali hairuhusu, sio kwa sababu ya kuogopa. Saa nyingine hali inakuwa hairuhusu, hali ya maisha. Unajua ukienda operation unatakiwa uache kila kitu hapa na unatakiwa utulie kwa muda. Sasa ile pia ni tatizo. Kabla ya upasuaji mara nyingi kunakuwa na uzito, kwa sababu kile ni kitu cha ziada kimeongezeka. Kwa hiyo unapata uzito wa safari, unapata uzito wa shughuli zako. Kwa sasa hivi nilivyopasua kidogo kuna wepesi. Ukitaka kwenda safari lazima ujiulize kwanza, ufikirie. Alafu kuna hisia fulani, yani unapotembea unajihisi mtu ananiangalia. Sasa wewe mwenyewe tu, hata mtu kama hakuangalii utasema yule ananiangalia mie kwa sababu ya hii nilionayo. Hiyo ndio changamoto kubwa. Kwa kweli operation ni ndogo sana, haina tatizo. Kwa sababu nilikwenda hospitali mimi nikapima vipimo. Siku niliyokwenda kuchukua majibu ile, siku ile ile daktari akaniambia tunatengeneza leo. Nikamwambia hamna shida.
Wataalamu wa afya wanasema mabusha yanaweza kupona mradi tu mgonjwa atafute matibabu mapema. Dr. Juma ni mtaalamu wa upasuaji kisiwani Zanzibar.
Kuna sababu mbalimbali zinazosababisha mtu kuwa na busha. Sababu ya kwanza ni ile ya kuzaliwa nayo. Sana watoto wadogo ndio wanapata hii busha ya kuzaliwa nayo. Korodani moja inakuwa na vimba, inakuwa inajaa maji. Kwa watu wazima inakuwa ni mgonjwa amepata maambukizi.
Maambukizi ya bakteria yoyote, au vile vile mgonjwa ameumia, ni mchezaji wa mpira au katika shughuli zake ameigonga korodani. Kwa hiyo ile korodani inaanza kuvimba. Ikianza kuvimba inasababisha maji yatolewe kwa wingi ile sehemu iliyopata maumivu. Kwa maji yakitolewa kwa wingi yanakuwa hayafyonzi kile kiwango kinachohitajika. Kuna wadudu wanasababisha hii mabusha. Kwa mfano filariasis wanasababishwa na mabusha, lakini inakuwa tofauti na ile busha la kawaida kwa sababu inakuwa manyama na yanajaa, ndio filariasis. Dalili kubwa ni kuvimba korodani. Korodani inaanza kuvimba, lakini inavimba taratibu taratibu, inavimba na akiangalia, akigusagusa anaona laini kama maji maji hapo. Halafu na ile korodani moja inakuwa haioni. Ile moja inakuwa kawaida ndogo, ile moja inakuwa kubwa inajaa maji. Mabusha dawa yake mengine inakuwa inakuja mabusha baadaye inapotea wenyewe kama ikiwa ndogo. Ila ikiwa kubwa inaongezeka taratibu taratibu, dawa yake ni kufanywa upasuaji. Na washauri watu wenye mabusha, wengine wanafikiria kwamba ni wamerogwa au mapepo, wengine wanasema mimi nimekanyaga kitu fulani kwa ile busha likavijaa, nimeenda kwa mganga akanipa dawa fulani, lakini zile dawa alizotumia kule kwa madawa ya Kiswahili inakuwa haimsaidii. Kwa hiyo nawashauri wagonjwa waje hospitalini ili wafanyie upasuaji wa kurekebishwa.